Rule katika nchi yetu ya Kenya. Sitaki kuongea maneno mengi. Langu kwanza ni kutoa shukrani kwa national government headed by County Commissioner and his team kwa vile tulisimama na wao juzi wakati kulikuwa na floods in this town. Asante sana County Commissioner plus your team plus the team from the county government headed by our county secretary and all the other officers. Pia nataka kutoa shukrani kwa Red Cross, pia UNICEF vile wametusaidia, na hiyo ndio mtindo tunataka tuendelee. Wakati kuna janga lolote katika kaunti yetu ya Garissa, nataka tusimame hivyo na tuendelee vile tulisimama pamoja juzi. Ya pili, mimi ningependa kuliongelea hii maneno ya ardhi. Hii maneno ya ardhi nafikiri sasa imekuja mwisho kabisa. Your Excellency, I think land squarely is under the leadership of the county government. There is no two way about it. Hii maneno ya land lazima ikuje mwisho kabisa. There is a time tulifanya public participation ya wazee wote wa hii mji. Nafikiri wazee wanakumbuka. Mimi nikaita wazee wa Abudwak, nikaita wale wa Samoro, wale wa Ulihan, wale wa Garissa wote tukakaa pamoja na waziri wetu hapa, na tuliambia wao ya kwamba land belongs to the community and is under the trust of the county government. We are holding this land on behalf of the community. And there is no way mtu anaweza kuja na ajifunguie land yeye mwenyewe. Tulisema kuna mikakati ya kutoa hii ardhi. So Your Excellency, nataka kwanza tuseme ya kwamba leo hiyo ardhi yao is null and void. Hakuna kitu wako nayo. Qof dhul iska loo Garissa ma jirto. Sawa sawa. County Commissioner, tafadhali, I'm sure His Excellency will talk about this. Tafadhali chukua sheria. Mtu yeyote ambaye atakuja kujifungulia ardhi, sheria ichukuliwe na awekwe ndani. Tumejua ya kwamba hii ardhi hata wale ambao wanagombana huko si watu wa Garissa. Wengine hata they are as far as USA, UK, huko Nairobi kwingine. Tumeuliza wale wazee kwamba nani mwenye ardhi hapa, wote wamesema hawajui. So hii ardhi ni ya nani? These boys ni watu ambao wanatumika vibaya na wale watu ambao hata hawako na wengine hata hawajawahi ona Garissa mahali iko. Wamesikia tu kuna ardhi huko na wanataka kujifungia. So tafadhali, let's be firm. Let's be firm, we deal with these people. Dhulka dowladda ayaa bixini kartaa. Nin intuu iska kaco baangad qaato dhul iska xiran karo ma laha. Meeshan kala dambeyn iyo sharciga la rabaa. Sharci baa jira Kenya. Waddankan sharci dhulka lagu maamulo ayaa yaalla. Marka adi marka intaa baangad soo feesato oo salaadii kabta aad u boodayso, maxaad yahay adi? Arrintaas waa mamnuuc, mana la ogolo, tilaabo ayna dowladda ka qaadaysa insha Allahu tacaala. Kwa sababu sisi hatuwezi kubali wakati tuko kwa maofisi watu wauane. Hiyo ni kitu ya mwisho sisi kama viongozi tutakubali katika Garissa hii. Marka arrinta dhulka sidaan u sheegna way wax dhul lahaani karo ma laha, wixii dhul xirtana waa laa yanfacu, waa iska daashaaday meel bilaashaad ku daashay. Marka Your Excellency, ile ingine mimi nataka kuongea kama viongozi wameongea ni hii maneno ya securities. We thank our security system, our team for doing what they need to do. But I think we need to change the tack. Mimi ningewahisi security, msimalizwe mkiwa kwa magari. Tafadhali tembeeni, tupige miguu.
Kama hawa wajambazi wanatembea, sisi pia tutembee. Mbona mnamalizwa mkiwa kwa magari? You need to change our tax. Yeah. Kama ni usiku wanatembea, tutembee usiku. Kama ni mchana wanatembea, tutembee mchana. Ndio watu wapambane. Tafadhali pia, let's, as the majority leader said, intelligence. Kubali watu wawaletea habari. Hiyo najua nyinyi ndio mnaelewa zaidi. Iko wakubwa wa hiyo maneno, mnajua zaidi. Tafadhali msimalizwe. Sisi tuko na nyinyi mchana usiku. We will support you day and night. So tafadhali lead us in that. Hata sisi tunasikia mbaya tukisikia security wetu wameuawa. You know? Ndio hawa watu waende waongeongee kule wakisema hawa watu hata hawaelewi kazi. Kama ni kutembea, tembea. Kwanza especially use the locals. Hata ningesema tutengeneze ile militia, tuwapatie bunduki na wao pia wafuate hao watu. So maneno ya BBI mimi nilimaliza kitambo, tukasema hatutalisoma, si ndio? Mimi hata siwezi soma hiyo, vile mzee amesema itakuwa hivyo. Sawa sawa. Waxaan malaynaya intaasaan ku joojini, waqti ma hayno.